Sisi hatutaki mambo kama hiyo.
Tukiachana na masuala ya posho, mtazamaji, ni kwamba mwakilishi wa kike wa Kericho Beatrice Kemei amewasaidia kina mama 21 ambao hapo awali walikatisha masomo yao ya upili kutokana na sababu mbalimbali kama vile kujifungua au kuolewa. Wasichana hao pamoja na wengine walioacha shule ili kuolewa sasa wamerejea katika shule mbalimbali za upili kote Kericho kutokana na ufadhili kamili wa masomo uliotolewa na Bi Kemei. Sherehe hiyo ilifanyika katika afisi za mwakilishi wa kike mji wa Kericho, ambapo kundi hilo linalotoka sehemu mbalimbali za kaunti hiyo lilishindwa kujizuia na machozi ya furaha.
I have 21, and my target is over 200 in the next 5 years. That is the target that I have. Amidst them, for now we have from 19 years to 26 years in secondary school and very few in universities. They are a product of early marriages, some of them. They are a product. They are also a product of early pregnancies. Some of these teen moms are also a product of gender-based violence. They are a product of poverty. So they drop out of school because of those many, many other.
Nikaoleka 2018, nikazaa mtoto wa kwanza 2019, na nikaendelea the same family, nikazaa tena mtoto wa pili 2021. 2021 nikaambiwa nirudi shule. Kutaka kurudi shule nilikuwa naambiwa nyumbani niende college. Mimi nilikuwa na assistant, lakini subjects nilikuwa nimeanguka kwa English. Na mimi mwenyewe nilikuwa nataka niende nifanye medicine. Nilikuwa naambiwa niende nifanye education, mimi sikuwa nataka kwenda kufanya education, nilikuwa nataka medicine. Nikaambia I'll go back to high school. Sasa nikaruhusiwa, nikaenda nikaomba shule, nikapewa chance. Vile nilipewa chance, mama county akasikia nimerudi shule akanisaidia.
Was introduced to Mama Yao. I'm now ready and willing to go back to class, Mount Kenya University. I'm in the field of education. I'm working to be a teacher. I'm undergoing a course of Bachelor of Education Arts, English Literature. And I'm sure and I have hopes that in 5 years to come or 3 years to come, I'll be someone in future.
Kama.